Yaani wewe. Baby, nihadithie story.
Story.
Yeah, kuhusu mpenzi wako aliyopita uliompenda sana na ilikuwaje mpaka mkaachana?
Nakumbuka Sonia alikuwa mzuri sana kiasi kwamba kila mwanaume pale mtaani alitamani kuwa naye, na mimi nikajiingiza kwenye mchuano huo kuhakikisha kwamba lazima ni wa kwanza kumpata. Nikajitosa kwa mtu ambaye alikuwa anamsimamia, nikaongea naye na kumweleza dhamira yangu kwamba namhitaji Sonia. Akanitajia kiasi cha pesa kinachohitajika ili nimpate Sonia, na kwa kuwa nilikuwa nampenda basi nikalipa kiasi hicho na taratibu nyingine zikafuata. Nikamchukua jumla jumla, nikaenda naye nyumbani.
Ehe.
Baada ya hapo mimi na Sonia tulitokea kushibana sana, ikawa kila napoenda mimi nipo na kila ninapoenda Sonia wangu yupo. Hivyo kama ilivyokuwa kawaida yetu, kuna siku tulitoka out na Sonia, na tukiwa njiani barabarani tunatembea, Sonia alikuwa akinipigia stori mbalimbali njia nzima, huku mimi nikiwa nimebaki kimya na kuwa makini na barabara. Ndipo akapita bodaboda mmoja akiwa spidi sana, huku akiwa amebeba mabati, ilibaki chupu chupu anipamie. Kwa bahati mbaya akaenda kumparamia Sonia, na yale mabati yalikuwa yamepita kwenye shingo ya Sonia, na yule bodaboda hakusimama. Nikatazama chini kumwangalia Sonia, nikakuta amepasuka kichwa na shingo ilikuwa imekatika.
Jamani, vipi sasa? Ulimwaisha hospitali? Sorry, nimeuliza swali la kijinga. Yaani sielewi, natamani kujua ilikuwaje mpenzi wangu. Pole. Ulisema umekatika shingo. So ikawaje? Yaani natamani kujua nini kilifata, na samahani kwa kukumbusha story ya kusikitisha kama hiyo. Nisamehe, sikujua kama naweza nikakuumiza kiasi hicho. Oh my God, I'm sorry.
Baada ya hapo nikamwokota Sonia na kwenda kumtupa kwenye dustbin. Njiani nikanua Sonia nyingine. Kwa sababu Sonia ni earphone na nilikuwa nikipenda sana earphone za kampuni hiyo.
Mjinga wewe, unakimbilia wapi? Nilijua tu unapokimbilia. Yaani leo nijiandaa. Ukinipigia stori zako za kipuzi tu nikudunde. Ila KP, nilishtuka nikajua kuna mwanamke mwingine umewahi kumpenda zaidi kabla yangu.
Ndiyo yupo, ila ni mama mkwe wako, ni yeye tu ndo nilimpenda kabla yako, ila kinyume na hapo hakuna mwanamke mwingine niliwahi kumpenda zaidi ya huyo aliyesimama mbele yangu muda huu.
Nakupenda KP wangu.
Nakupenda zaidi Zebu. Fungua mlango sasa.
Ningekufungia wewe ungekaa nje.
Nikae nje nikuja panya road na.
Na ulivyo muoga.